Ambazo mimi ni mwakilishi wao hapa bungeni kupitia nafasi ya viti maalum Chama cha Mapinduzi, napenda kuwasilisha pole za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kufuatia kifo cha hayati Rais Magufuli. Lakini vile vile napenda kuwasilisha salamu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais, Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wiki hii zaidi ya asasi za kiraia 200 kutoka bara na Zanzibar zimewasilisha tamko la pamoja la pongezi na pole kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Vivyo hivyo, jukwaa la wanawake wakurugenzi wa asasi za kiraia kwa maana ya CSOs na NGOs na wao pia wametoa tamko la pongezi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumfahamisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia bunge lako tukufu kuwa sekta ya asasi za kiraia zina imani kubwa sana na yeye kwa sababu ana uzoefu mkubwa sana wa uongozi. Lakini vile vile nitumie fursa hii kutaja maeneo machache. La kwanza, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alianza ajira yake kwenye mwamvuli wa mashirika yasiyo ya kiserikali linaloitwa Angoza, yani Association for Non-Governmental Organizations in Zanzibar. Na kwa mantiki hiyo Mheshimiwa Rais ni mwana azaki mwenzetu. La pili, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ana uzoefu mkubwa sana katika masuala ya uwezeshaji kiuchumi, na kupitia uzoefu huu mwaka 2016 Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon alimteua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais kuwa mjumbe wa jopo la dunia kama mwakilishi wa Afrika lililopewa jukumu la kumshauri kwenye masuala ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. La tatu, miaka 25 iliyopita Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anatokea sekta ya NGOs alishiriki katika mkutano wa Beijing uliokuwa unalenga kuleta ukombozi wa usawa wa kijinsia ikiwemo wanawake kwenye nafasi za uongozi na maamuzi. Hivyo kupitia yeye kuwa rais wetu wa kwanza mwanamke, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameiwezesha Tanzania kuweka historia ya kuwa sehemu ya utekelezaji wa maazimio ya Beijing. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Naibu Spika, nikiwa kama mdau wa lishe, sisi wadau wa lishe tunatambua juhudi kubwa ambazo Mheshimiwa Makamu wa Rais ameweka katika kuhakikisha nchi yetu inaboresha hali ya lishe. Vivyo hivyo tunatambua pia jitihada kubwa ambazo Makamu wa Rais mteule Mheshimiwa Philip Mpango ambazo pia ameweka katika eneo hilo la kuboresha hali ya lishe kwa kuhakikisha ya kwamba halmashauri zote nchini zinatenga bajeti ya lishe kwa kulingana na idadi ya watoto wenye chini ya umri wa miaka 5. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumhakikishia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa sekta ya asasi za kiraia itampa ushirikiano mkubwa katika kutekeleza dira yake ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Lakini kwa fursa ya kipekee naomba kuwasilisha ombi rasmi la kukutana naye kama sekta ya asasi za kiraia ili nasi pia tuwe sehemu ya mafanikio yake. Mheshimiwa Naibu Spika, tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na kumlinda Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asante.